Bungeni Leo.
Nashukuru Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipatia nafasi ili nami nichangie katika wasilisho la serikali kuhusiana na mswada wa bima ya afya kwa wananchi wote. Tanzania ni sehemu ya dunia na sasa hivi duniani mambo makubwa yanayoongelewa ni malengo endelevu ya SDG, na katika SDG kuna SDG namba 3 ambayo inaongelea masuala ya afya bora kwa watu wote. Na kutokana na hili, msingi mkuu wa afya kwa watu wote, universal health coverage, umetokana. Na katika hili, Mheshimiwa Naibu Spika, msingi mkuu wa afya kwa watu wote ina mambo makubwa matatu. Kwanza, upatikanaji wa huduma, accessibility. Lakini la pili inaongelea masuala ya ubora wa huduma za afya, quality of care, na la tatu ni kuhakikisha kwamba mwananchi haingii gharama kubwa kupata zile matibabu. Na hilo ndio msingi wa hili jambo ambalo tunalijadili siku ya leo, kwamba affordability, lakini vile vile universal health coverage. Katika hili, Mheshimiwa Naibu Spika, ni muhimu vile vile wakati tunaliangalia swala hili, kwa sababu msingi wake mkubwa ni afya kwa watu wote, universal health coverage, tukaangalia katika maeneo yote. Nikisikiliza mijadala hapa, tunajikita katika eneo moja tu la katika sekta la afya, nalo ni katika swala la tiba. Lakini tukumbuke afya kwa sasa hivi ina mihimili minne: elimu ya afya kwa maana ya health promotion, swala la kinga prevention, tiba ambayo ni curative, lakini masuala ya huduma za utengamao kwa maana ya rehabilitation. Na kwa hali ambayo tunayo sasa hivi katika sekta ya afya, mwenendo wetu tunahama kutoka katika magonjwa ya kuambukiza tunakwenda magonjwa yasiyoambukiza. Maana yake ni nini? Tofauti na miaka ya 60 na 70 na 80, alikuwa ni kwamba mgonjwa anaugua ugonjwa, akienda hospitali anatibiwa, baada ya pale anapona, harudi tena katika mfumo wa afya. Sasa hivi mgonjwa akipata kisukari, akipata ugonjwa wa moyo, akipata magonjwa haya mengine, kiharusi, hawa ni wagonjwa wa kudumu. Kwa hiyo ni lazima sasa tujipange vizuri, na gharama za matibabu kwa wagonjwa hawa ni kubwa sana, na wananchi wengi wanashindwa kumudu. Lakini mafanikio ya hili jambo ambalo tunalijadili sasa hivi, pamoja na juhudi kubwa ambazo zimefanywa na serikali, na katika hatua hii napenda sana kuwapongeza serikali kwa kuwekeza katika miundombinu. Imefanya kazi kubwa sana, lakini vile vile imefanya kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba vifaa navyo vinapatikana. Hili jambo la kuhakikisha kwamba CT scan na MRI sasa hivi ziko katika ngazi ya mikoa, kwa kweli ni hatua kubwa sana. Hili nataka niwapongezeni sana serikali. Lakini kuna eneo ambalo tunahitaji tufanye vizuri zaidi, na hilo ni katika swala la rasilimali watu. Ni lazima muhakikishe kwamba tunakuja na njia zote na ubunifu wote ambao utafanya tupate rasilimali watu. Haiwezekani tukawa na miundombinu iliyokuwa bora, mmeweka vifaa vizuri, lakini watumishi hakuna. Kwa hiyo tuhakikishe kwamba rasilimali watu tunafanya kufanya uwekezaji. Eneo jingine ambalo mmelifanya vizuri ni ongezeko la upatikanaji wa dawa. Naona trend inakwenda vizuri na ninataka niwapeni hongera katika hilo. Sina shida kwenye hivi vifurushi kwa sababu kuna mambo makubwa ambayo nilikuwa nayangalia na hayo mmeyatimiza. Kwanza, vifurushi kwa ajili ya vitita kwa ajili ya katika mafao ya kijamii ambayo mmeliweka, kwa sababu katika msingi wowote ni primary health care. Hiyo afya ya jamii ndio msingi mkuu, na kama tutaweka kitita kwa wale wananchi ambao wanapata huduma katika ngazi ya jamii, hilo ni jambo moja kubwa sana. Eneo la pili ambalo nawapongeza kwa usikivu wenu serikali ni hili ambalo mmelifanya la kuhakikisha kwamba magonjwa sugu pamoja na huduma za dharura nao zinakwenda kuwekewa mfuko. Hongereni sana katika eneo hili. Na nimefarijika sana kwamba sasa Tanzania na sisi sasa tunaenda katika mwelekeo wa kidunia. Dunia yote sasa hivi kuna biashara na kuna vyakula ambavyo Na vinywaji ambavyo vinaleta madhara kwa binadamu, pombe, vinywaji vikali, hizi soda ambazo zina sukari nyingi na vyakula vingi. Sasa kule katika dunia tunaita ni sin taxes, kwamba ni vitu ambavyo vinasababisha magonjwa. Sasa hivi na sisi niwapongeze sana serikali na nipongeze sana kwa kuona sasa hivi vitu tunaanza kuvitumia katika kusaidia katika tiba. Kwa hiyo na hili nilipongeze kwamba tumekuja na hivi vyanzo ambavyo navyo vitakwenda kusaidia katika utoaji wa huduma za afya. Sasa nilikuwa nataka nitoe ushauri wangu wa kwanza, kabla ya utekelezaji, pamoja kwamba sisi kama wabunge tutalipitisha mswada huu leo, nendeni mkajipe nafasi ya kuweka mifumo vizuri ya usimamizi, uendeshaji wa hii sheria ya bima ya afya. Itahitaji mambo mengi sana, tunapitisha mambo mengi sana hapa. Lakini la pili, kabla ya utekelezaji, kama tulivyofanya kwenye sensa, nendeni mkatoe elimu. Wekeni bajeti ya kutosha ya kutoa elimu na kufanya uhamasishaji katika jamii ili wananchi waelewe na waweze kujiunga katika mfuko huu wa bima ya afya. Ingawa tumetoa ufungamanishaji, tumeona mmeweka adhabu, tuwekeni motisha. Kwa nini mtu aende akajiunge na huduma za afya? Kuna njia nyingi za kuweza kulifanya jambo hili la kuweza kumfanya mtu pamoja na kumpa elimu, lakini mkamfanya akapata motisha ya kwenda kujiunga. Na moja ya jambo mnaweza mkalifanya, mathalan, kwa mfano, huduma kwa mtu ambaye hana bima hii inaweza ikawa na gharama juu kiasi kuliko yule mtu ambaye anakuwa na bima, ili mtu naye aone kwamba kuna faida ya yeye kwenda kujiunga na bima. La mwisho, Mheshimiwa Naibu Spika, ambayo nilikuwa nataka nilishauri, pamoja na kwamba tumeanzisha mfuko, ni muhimu sana fedha hizi zikawa ring fence katika mfuko huu, zikaelekezwa katika sekta, katika huduma ambazo zimelengwa, lakini serikali ijaribu kuangalia vile vile fedha zinazopatikana katika sekta ya afya, badala ya kwenda katika mfuko mkuu, zirudishwe kuenda kuboresha huduma za afya. Matarajio ya wananchi wengi yatakuwa akikata bima, akienda hospitali akute watumishi wa afya, akute dawa zipo na apate vipimo ambavyo watakuwa na vihitaji. Tukienda kwa staili hiyo, Mheshimiwa Mwenyekiti, na uhakika kwamba tutavuka hata yale malengo ambayo nchi nyingi wamekuwa na struggle nayo, sisi tunaweza tukapiga hatua kubwa zaidi. Lakini baada ya yote, nawapongezeni sana kwa hatua ambayo imefikia, na mimi niwaombe wabunge wenzangu tuwaunge mkono serikali kwa kupitisha mswada huu. Nawashukuru sana.